Benki ya CRDB imezindua huduma ya utunzaji wa dhamana za wawekezaji kwenye masoko ya mitaji na ya hisa pamoja na hati fungani. Mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Dr. Charles Kimei amesema huduma hiyo itasimamia dhamana za mteja mmoja mmoja, kampuni na za serikali.
Punguza gharama za kusimamia uwekezaji kwenye maeneo haya, hasa yanayohusiana na dhamana za serikali, dhamana za watu binafsi, hiyo corporate bonds au kama ni hisa ambazo zina trade kwenye stock exchange.
Wanafunzi watatu wameibuka washindi wa shindano la uwekezaji katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE kwa wanafunzi katika shindano la wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu. Afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam DSE Moremi Marwa amesema shindano hilo linawaandaa vijana kwa vitendo kushiriki kwenye masoko ya mitaji.
Mwaka huu wanafunzi ambao wameshiriki ni kama 3200, wakati mwaka jana wanafunzi walioshiriki ni 2500, na mwaka 2014 ambapo ndio tulianza shindano wanafunzi walioshiriki walikuwa ni 2200.
Mshindi wa kwanza kutoka chuo cha uhasibu Arusha Godfrey Makweka na wa pili kutoka chuo kikuu cha kilimo SUA Benson Humphrey wamesema wamefanikiwa kushinda baada ya kuwekeza mtaji wa shilingi milioni 1 kwa kampuni zinazofanya vizuri kwenye soko la hisa la Dar es Salaam.
Kikubwa kwanza ni knowledge. Cha pili, kabla ya kufanya investment utakiwa kufanya analysis ndogo, microeconomic na microeconomic analysis za yale makampuni ambayo unataka kuinvest.
Wekeza kwenye benki ambao ni commercial bank ambayo niliona inafanya vizuri kwenye soko pamoja na kampuni nyingine ya saruji.